إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutekeleze aliyotuamrisha Mola wetu na tuache aliyotukataza ili tupate mafanikio fi dunya wal akhirah. Na siku ya Ijumaa, ndugu zangu, hukusanyika Waislamu kwenye msikiti kwa lengo la sala na khutba. Yenyewe Ijumaa kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljum'atu ila aljum'ah kafaratun lima bainahuma, Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara, yani inafuta dhambi ziliyo baina ya Ijumaa ulioswali na hii unaoiswali leo. Bila shaka tukaenda kuangalia maana ya hadithi kule kwamba Ijumaa watu wakusanyika wakikumbushwa katika kila wiki mara moja, qala Allah wa qala Rasulullah. Yatakiwa kila anayeingia msikitini kusikiliza ile khutba, nia yake na dhamira yake iwe angalau afaidike, apate kilicho kipi ambao alikuwa hakijui, au akumbuke alichokisahau, au alete manake kukuza na kutia chaja au na kutia hamasa katika imani yake. Awe akitoka msikitini sivyo vile alivyoingia, maana ameingia kwenye nyumba ya Allah na akapata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakajenga moja aidha fikra au ikajenga imani yake, au akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Pengine alikuwa na nia ya kufanya jambo baya akasema sifanyi tena, pengine kulikuwa na wajibu alikuwa atakiwa aufanye akatia nia kuwatendelea kufanya. Na hii ndiyo kazi ya watu kukumbushana. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushaneni, ukumbusho huwafaa waumini. Ukumbusho Mungu hajasema huwafaa makafiri wala wanafiki, la, huwafaa waumini. Hata mu'minun wao wenyewe wanahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema ukumbusho huu huwafaa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama inwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, ni suali hii: malhamu alladhi tahmiluhu, malhamu alladhi tahmiluhu. Ndugu yangu Muislamu, hamu gani wewe umeibeba? Ni hamu gani ulionayo? Tukienda kwa lugha ya Kiarabu, saa ingine mtu mahamum, Waarabu wanakusudia mgonjwa, lakini sio makusudio yetu sisi kuuliza swali hii, ni hamu gani ulionao, manake maradhi gani ulionayo. La, hatukusudii hivyo. Ni yapi yale ambayo daima wewe umeyapa kipaumbele katika kuyafikiria na kuyawaza, yanayoshughulisha akili yako ni yapi? Malhamu alladhi tahmiluhu. Swali hii ndugu zangu nimejiuliza na nawauliza nyinyi kutokana na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni wingi wa Waislamu na ile juhudi iliyo chache kwa Waislamu. Ukiangalia tulivyo wengi katika jamii, kisha uangalie ile juhudi inakwenda sawa na idadi ya watu ilivyo, Utaona juhudi ndogo sana. Licha ya kuweza juhudi hii iwafikie baraka yake wasiokuwa Waislamu, hata juhudi hii haiwafikii pia walio Waislamu. Hapa ndipo papenyeza hii suali hapa, mal hamu alladhi tahmiluhu, Hamu gani sisi tumeibeba? Sababu ya pili ni tukiangalia upande mwingine, juhudi inayofanywa na wasiokuwa sisi katika kuendeleza dini yao ambayo sisi kwa yakini twajua ni dini ya batil, lakini ukikompea kuangalia ile juhudi wanaoifanya pamoja na dini yao iliyo batil, juhudi yao ni kubwa na imezidi. Wanatumia pesa nyingi kutuliko, wanatumia wakati wao mwingi kutuliko, wanatumia watu wao wengi kutuliko kwa ajili ya yale wanaotaka wao wayafikie. Na hii ni ishara ya kwamba ndiyo hamu walioibeba. Je, na sisi tumebeba hamu gani? Ikiwa wenye batil kwa batili yao wameweza kuyafanya mengi na wanaendelea kuyafanya mengi, na yalaiti yale wanaoyafanya yote huwafanyia wanadamu wengine, lakini hufanyiwa sisi. Na sisi wenye dini ya haki utaona juhudi yetu ni chache sana, ni ndogo sana. Ni kama kwamba hii juhudi imeachiwa watu fulani. Watu hao wanaobeba juhudi hiyo waifanye kwa sababu hakuna usaidizi, kisha wasubiri na walawama. Hao hao tu wafanye wao, walaumiwe wao. Malhamu alladhi tahmiluhu, ni hamu gani ndugu yangu ulioibeba? Ili hili sual tulinakish kwa uzuri na tuweze kulielewa, nitapiga mfano mdogo tu, pengine huenda ukawa hujafahamu huwa uliza hamu gani. Sasa hivi tuseme tugawe hapa, kila mtu tumpe kijikaratasi na kalamu, uandike kwa arqam, kwa namba, sababu binadamu hawezi kuwa na hamu moja. Kila mwanadamu ana hamu nyingi tu kwenye akili yake, katika yale anayofikiria, hamu nyingi anazo. Lakini nikisema kila mmoja aandike zile hamu alizonazo, ni rahisi. Ni rahisi vikaratasi vikija tukiviangalia tuone kila mmoja ameandika hamu yangu ni Uislamu. Lakini sitaki hivyo. Nataka kila mtu awe mkweli na nafsi yake. Hata ikiwezekana mtu akae faragha. Hakikatan mimi siwezi kuwapa vikaratasi, hii ni khutba. Lakini mtu akae faragha na nafsi yake, achukue kalamu kikweli, aandike hamu ambayo ndiyo iliyotawala mawazo yake. Malhamu alladhi tahmilu. Nina hakika hamu zitakuwa nyingi utakazoziandika. Hata nikisema kwamba twaweza wengi wetu tukaandika ikawa hamna kamwe hamu ya dini wala hamu ya Uislamu, lakini kwa dhana yangu nzuri mimi nasema wengi wetu hamu ya dini itakuwemo, lakini pia hilo silo zito. Lakini iko namba ngapi hamu ya dini kwako? Inaweza kuwa iko kwenye listi ya namba ya humum ambazo wewe uko nazo kama Muislamu, hamu ya dini inaweza kuwa iko, lakini je, ndiyo hamu ya kwanza? Au hamu yako ya kwanza kazi, mke, nyumba, sijui nini, alafu dini? Au hamu yetu ya kwanza itakuwa ni dini? Hata nakun suraha, mpaka tuwe wa kweli na nafsi zetu. Bal al-insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu akikaa na nafsi yake, basi mwanadamu yeye huijua nafsi yake zaidi kuliko mwanadamu yoyote mwingine, na yeye anaweza kuwa na jawabu hata kama huwaambii watu, lakini ukajiambia mwenyewe. Ndio wasomi wanasema wewe utaweza kuwadanganya wanadamu, lakini huwezi kujidanganya nafsi yako kwamba wewe umebeba hamu gani zaidi. Wewe waijua ni hamu gani umeibeba zaidi katika maisha yako. Na kabla hatujaendelea hapa, nitawaeleza hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, muone uzito wa haya tunayozungumzia. Wal hadith sahahahu Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ja'ala al-humum hamman wahida, man ja'ala al-humum hamman wahida ham akhiratahu kafahu Allahu hamma dunyah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenye kuwa na hamu moja, yani mtu kabeba hamu moja, hamu ya akhera yake, basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza na hamu zake nyingi za dunia. Yeyote ambaye hamu yake kubwa, nitasema kwa lugha nyingine, hamu yake ya kwanza ni dini yake na akhera yake, basi Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kumtosheleza mja huyu juu ya zile humum ya hamu nyingine zilizonazo za kidunia, za kimaisha, za chakula, riziki na mengineo yote. Kafahu Allahu hamma dunya, Mwenyezi Mungu mtosheleza yeye na ile hamu ya dunia yake. Kisha aendelea Mtume asema, waman tashabba'at alhumum waman tasha'abat alhumum, na yule ambaye hamu zake ni nyingi na zimekwenda katika sehemu mbalimbali za kidunia. Waman tasha'abat bihi alhumum fi ahwali ad-dunya lam yubali Allahu fi ay awdiyatiha halak, Mwenyezi Mungu hatojali mja huyu kokote katika hamu hizo nyingine atakapoangamia. Kama utaangamia kwenye kutafuta mali, mwanzo wako na ndio mwisho wako huo. Kama utaangamia kwenye kuzama kwenye maasi, kama utaangamia kwenye kuangalia mambo ya wake majumbani na ujenzi mathalan, Mwenyezi Mungu hatojali wewe kokote kule utakapoangamia. Bimaana hajachukua dhima Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye atakuzingatia wewe ni nani. Potelea mbali, kufa pale unapotaka kufa. Lakini ukiwa hamu yako ni hamu ya dini yako na akhera yako, basi toa shaka kwamba dunia yako Mwenyezi Mungu atakutosheleza na Mwenyezi Mungu atakutumikia, bimaana atakufanyia wepesi kukuondoshea zile humumu nyinginezo. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunajaribu kuasil almas'ala, kuiangalia masala ya kisheria. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari imeshatupa sisi mwelekeo wa haya tunayozungumza juu ya umuhimu wake. Malhamu alladhi tahmiluhu, ni hamu gani ndugu yangu Muislamu ulioibeba? Kana nafsi yako faragha, ujiulize hii sual, kwa sababu suali hii bila shaka utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbele ya Mwenyezi Mungu kila sual inatakiwa iwe na jawabu, na usipoandaa jawabu yako hapa duniani hutaweza kuwa na jawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malhamu alladhi tahmiluhu, au kwa lugha nyingine ndugu zangu Waislamu, ni hamu gani inayoshughulisha akili yako? Je, ni hamu ya dini? Ni hamu ya huu umma wa Kiislamu? Ni hamu wa akida yetu ya Kiislamu? Ni hamu ya ndugu zetu Waislamu ulimwenguni na hali inavyoendelea? Hamu gani wewe ambao imebeba akili yako na fikra zako? Tazameni ndugu zangu Waislamu, wengine walivyobeba hamu wamekuwa na sauti katika ulimwengu na juhudi zao zaonekaniwa. Mayahudi tuwaona juhudi zao juu ya hamu walioibeba, na Manasara tumeona juhudi zao juu ya hamu iliyoibeba, hata Rafidha Mashia pia tuwaona juhudi zao kutokana na ile hamu ya mtu aliyobeba. Maana matendo ya mtu, maneno ya mtu na harakati zake ni ishara au ni alama ya ile hamu aliyoibeba kwenye akili yake. Wa kullu ina'in bima fihi yandahu. Je, sisi tumebeba hali gani? Hamu gani tumeibeba? Hal nufakir an hadhihi al-umma? Au kila mmoja aseme ya Rabbi nafsi, mke wangu, watoto wangu, nyumba yangu. Hal tufakir an ikhwanika almuslimin? Hal laka daur? Hal laka daur fi da'wati ila Allah tabarak wa ta'ala? Madha qaddamta li hadha ad-din? Ma al-hamu alladhi tahmiluhu? Hamu uliyobeba ndugu zangu ni alama au alama zake, madhahiri yake ni yale utakayoyafanya kwenye maneno yako, vitendo vyako na mbio zako na harakati zako. Ayuha al-ahbab, swali hii ndugu zangu, sasa hivi wewe hapo ulipokaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakufanyia mengi, au Mwenyezi Mungu katufanyia mengi, na bado twahitaji kwa Mwenyezi Mungu atufanyie na mengine. Lakini sual, sisi tumemfanyia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yeyote anayetaka kujua ana nini kwa Mungu wake, na tazame Mungu wake ana nini kwake. Tusende mbali, tuchukue masaa 24 Ya siku yako. Twajua una mambo yako mengi, lakini Mungu wako umemjalia nini? Mimi sitaki tufike mbali ya kukuambia kitabu gani umeandika au pesa ngapi wazitoa fi sabilillah. Mimi nataka tu niseme, je, tusali sala hii aliyotufaradhia Mwenyezi Mungu kwa wakati wake jamaa msikitini? Hadha swal. Kwenye masaa 24 Mungu wako ana nini kwenye maisha yako? Madha qaddamta li hadha ad-din? Kitu gani umekifanya? Na sio sharti ndugu zangu Waislamu, tunapobeba hamu ya dini na vitendo vyote vyetu vyote viwe ni sawa kwenye hamu ya dini. Tunaweza kuwa na hamu ya dini sote, lakini Mwenyezi Mungu kagawa a'mal, ikawa kila mmoja ataitumikia dini kwa ile amal aliyokadiriwa na Mola wake. Sasa wewe jiulize ndugu yangu Muislamu, na mimi najiuliza, na mwingine naye ajiulize, wewe dauri yako ni nini katika dini? Sababu ndugu yangu, usipokuwa wewe, ikiwa hutoongeza lolote katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakafaidika na wewe, basi ujue wewe mwenyewe nyongeza na ni tabu katika hii dini. Kuna watu ndugu zangu Waislamu wameondoka duniani na wako hai kwa athari zao nzuri ambazo twazishuhudia, kwa maneno yao mazuri walioyaacha, kwa vitendo vyao vizuri ambavyo vimeleta athari katika dunia, kwa vitabu walivyoviandika, kwa mihadharat na durus, na wako makaburini. Na kuna sisi baadhi yetu tutembea katika ulimwengu na tayari tumekufa. Malhamu alladhi tahmiluhu, hamu gani ndugu yangu Muislamu umeibeba? Jawab, ikiwa jawabu ndugu yangu ya hamu uliyobeba ni hamu ya dini, ni hamu ya Uislamu, ni hamu ya umma, ni hamu ya kuwafikiria ndugu zako Waislamu, ni hamu ya lini itasimama sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni hamu ya lini Waislamu tutapata nusra, ni hamu ya lini Waislamu tutakuwa kitu kimoja, ni hamu kama hizi, aqulu lak fahani'an lak ya akhi, nakupa hongera, furaha ni yako, pongezi ni zako, ikiwa kweli hiyo ndiyo hamu yako. Sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana kukutosheleza wewe na hizi hamu zote za kidunia. Na ikiwa ndugu yangu sio hamu yako hiyo, hamu yako imetapakaa na umeigawa katika mambo ya kidunia, lini na mimi nitakuwa na nyumba kubwa kama ya fulani? Lini na mimi nitaendesha gari kubwa? Lini na mimi nitaoa wake wanne? Lini na mimi nitakuwa na shamba? Ikawa zile hamu zako zimekwenda kila mahali, na ukijitazama kwenye dini hakuna. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, haitomjalisha wewe utakufa kwenye wangwa gani kwenye hizo. Na hiyo ndio hasara ndugu zangu Waislamu. Umeacha lenye mashiko na kubwa zaidi na iliyo bora kwenye maisha yako ya leo na ya kesho, ukadanganyika na sarabun biqi'a yahsabuhu adh-dham'anu ma, ukadanganyika na ulimwengu na pambo lake ambalo halina dawama. Malhamu alladhi tahmiluhu. Huenda mtu akauliza sual, nitajuaje mimi kama nimebeba hamu ya dini? Kaif, nitajua vipi mimi kama nimebeba hamu ya dini? Na mimi sasa hivi nakuuliza wewe hapo unapokaa, an madha tufakir, kitu gani wakifikiria? Lipi lilotawala bongo lako? Pale unapokuwa watembea barabarani peke yako, ni yapi yanayozunguka kwenye akili yako? Na kila mmoja anayo jawabu, maana kila mmoja ajijua. Pale unapotembea na gari lako nusu saa ama jisali moja, utoka utokako wenda wendapo, muda ule huwa wafikiria nini kwenye akili yako? Pale unapokwenda kuweka kichwa chako kutaka kulala, ni fikra gani inayokujia akilini ukaifikiria kabla hujalala? Pale unapoamka usingizini, ni jambo gani la kwanza hukujia kwenye akili yako kawa walifikiria? Utapata jawabu Ya kuwa je, wewe umebeba hamu ya dini au umebeba hamu nyinginezo? Na sio sharti ndugu zangu wewe huona hamu nyingine. Hakuna mwanadamu hana humumu. Kila mwanadamu ana hamu nyingi. Lakini hamu gani iko number 1? Ayuha al-ahbab, ikiwa hamu yako daima hakika wewe ni mtu mwenye hamu ya dini, basi hata maisha yako yote utayajengea juu ya dini. Tutakuona kwenye kuoa kwako, tutakuona kwenye kulea kwako watoto wawalea vipi, tutakuona pindi unapo biashara zako unapofanya wazifanya vipi. Zote zitashiria wewe hamu yako ni nini. Zote taharukati zako zote, kukaa kwako, kutembea kwako, kusafiri kwako, kula kwako, yani kuvaa kwako, yote yatatoa tafsiri ya hamu uliyobeba ndugu yangu Muislamu. Na hapo ndipo unapoweza kupata jawabu wewe mwenyewe ukajua hal umebeba hamu ya dini au una hamu nyinginezo, au unayo hamu ya dini lakini rakmu 5. Sual, kubeba hamu ya dini ni mtu kujiuliza akapata jawabu pale anapojiuliza swali gani? Nini nimeifanyia dini? Kila mmoja ajiulize, madha qaddamta li hadha ad-din? Kama ni kuswali ni wewe na Mungu wako, kama ni kufunga ni amri ya Mola wako, kama ni kwenda haji usitaje hiyo ni amri vile vile. Lakini swali iliyoko, wewe umetanguliza nini kwenye hii dini? Nitauliza maswali na usione kuwa lazima kila mtu afanye hivi. Umejenga msikiti mathalan, unao mchango wa kujenga msikiti, umetoa fikra ya kujenga msikiti. Ni mambo matatu, kwamba msikiti kumbe kujengwa sio lazima ujenge kwa pesa zako. Unaweza kutoa pesa zote ukawa umejenga, unaweza ukatoa sehemu ukawa nao umeshiriki kujenga, bal unaweza usitoe chochote lakini ukatoa fikra msikiti ukajengwa. Je, katika haya umefanya lipi? Umejenga madrasa, umeandika kitabu, umesaidia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine Allah hakumruzuku kuwa na majali yoyote katika hizi, lakini Allah akampa pesa. Ma dauru amwalik fi hadha? Umesaidia, umefanya daam, umelipa maimamu mshahara, umelipa walimu, mashaikh, ulama, wakasema fanyeni dini, mimi sina nguvu na sina ilmu, lakini nina pesa, nataka kuona kila mahali Uislamu umefika, shikeni, fanyeni. Je, haya umeyafanya? Madha qaddamta li hadha ad-din? Kile utakachokitanguliza katika hii dini vile vile ni alama ya ile hamu uliyobeba. Swali nyingine ndugu zangu Waislamu, yamaanisha mwenye kuwa na hamu ya dini asiwe na hamu nyingine? Nimesema na nitasema tena, sio sharti. Unaweza kuwa na hamu zote, sharti ni iwe hamu ya dini ni ya kwanza. Na mifano mara nyingi ndipo watu wanapoelewa mambo. Tupige mifano. Tazameni mwenye hamu ya kutaka kujenga. Kujenga ni katika hamu za kidunia na ni katika mubahati, mtu ajenge nyumba astirike na watoto wake. Lakini tazameni tofauti ya mwenye hamu ya dini na asiyekuwa na hamu ya dini kwenye huku kujenga. Mwenye hamu ya dini atahakikisha zile pesa anazozitafuta kujenga hiyo nyumba ni halal. Hatokimbilia kwenda kwenye banka za ribawi akachukua mkopo, almuhimu yeye apate nyumba, abadan. Na hata akaitwa kuambiwa njoo bwana nyumba hii, lakini muamala ni wa kiriba, atakwambia acha nikae kukodisha mpaka nife, lakini sitaki hizo pesa. Tumeona tofauti ya? Tofauti nyingine ni kwamba hata mwenye kununua kiwanja anayetaka kujenga nyumba, basi yule mwenye dini atauliza area. Swali ya kwanza atauliza mwenye dini, msikiti uko hapo? Nitapata madrasa kufundisha watoto wangu? Mazingira yake yako vipi? Na yule mtu ambaye hana hamu ya dini, hata kama anayo lakini rakmu 5, yeye muhimu atataka kujua kiwanja kiko barabara gani, kuna supermarket hapo. Tumefahamiana? Tazameni tofauti ya mtu mwenye hamu ya dini, hata kama ana hamu nyingine, lakini hamu ya dini itajitokeza, Na mtu ambaye mwenye hamu ya dini pia, lakini rakmu khamsa, basi kwanza atatanguliza yale yake mengine. Mwenye dini akiambiwa kiwanja kizuri hiki, lakini ubavuni mbaa, hajengi hapo. Atatafuta mahali ambapo kuna msikiti, mahali ambapo watoto wake watapata malezi mazuri. Hata kwenye kuoa, kuoa ni jambo la mubah, na ni lazima kila barobaro awe na hamu. Hata sio kwa barobaro, atakiongeza mke wa pili na watatu wanne, huwa ni hamu hiyo. Tena hamu plus na mahaba. Mtu hufa saa ikawa saa zote yeye pengine mtaja huyo mwanamke, lakini ikiwa ni mtu hamu yake ya kwanza ni dini, basi hata huyo mke pia kwanza ana masharti. Atauliza maswali mengi, tabia zake vipi, dini yake vipi, familia yake ni watu gani. Hajakosea kuwa na hamu ya kuoa, lakini tazameni mwenye hamu ya dini, hata akioa pia haya ndo maswali yake. Na huyu mwingine naye hamu yake, ikiwa hamu ya dini iko nyuma huko, yeye hamu yake ni kuoa, ndio ya kwanza anayoifikiria zaidi, maswali yake yatakuwa ni tofauti. Urefu wake vipi mwanamke, ni slim au ni mnene? Sitaki mwanamke mnene, nywele zake nsinga. Kisha mwisho atauliza, yuwaswali, ana dini? Ndio ameuliza dini, lakini mwisho, kwa sababu first priority kwake rangi, urefu, slim, nywele singa na mengineo. Tofauti ya wote wana hamu ya kuoa, lakini mwenye hamu ya dini ambao ndio number 1, maswali yake ni mengine, na huyu ambaye huenda akawa na hamu ya dini lakini rakmu khamsa, maswali yake ni mengine. Ndugu zangu Waislamu, ili uwe na hamu ya dini ni uweje? Tutaeleza kwenye khutba ya pili inshallah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hakika tukibeba hamu ya dini tutaiona athari yake kwenye jamii, kama tunavyoona athari mbaya katika jamii zetu baada ya wale wanaotufanyia vitimbi walivyodhihirisha ile hamu waliobeba. Maadui zetu hamu waliobeba ya kutupoteza, ya kutugawanya, ya kutumaliza, juhudi zao twaziona. Juhudi zao twaziona na zimeathiri jamii. Tazameni jamii zetu za Kiislamu majumbani walivyoathiriwa na miji TV na misinema na musalsalat. Hiyo ni juhudi ya watu wana hamu ya kutaka kutufikisha huko, na tumeiona juhudi yao. Tazameni wanawake wetu wanapotembea mabarabarani na maharusini, hali yao ilivyo. Hiyo ni juhudi ya watu wameifanya, waliobeba hamu ya kutaka kufikia wanapotaka kufikia. Na hatuwezi ndugu zangu na sisi kubadilisha hii hali mpaka tuamue kwanza sisi wenyewe tubadilishe hali zetu na tubebe hamu ya dini yetu. Iwe kwanza ni dini. Kupotea kwa dini afadhali tufe. Waislamu ikiwa watabeba hamu hii, basi tutaona pia athari zake. Tutayaona athari zake majumbani, tutaona athari zake kwenye mabarabara yetu, hata kwenye misikiti yetu, hata kwenye madaris zetu. Ili tuwe tumebeba hamu ya dini, lazim tuwe hivi. Jambo la kwanza, an nufakira anhu daiman, saa zote iwe sisi hili la dini la Uislamu la umma na hali ya Waislamu halitoki kwenye akili zetu masaa yote, hata ukapata jambo gani, lakini na hili limo. Limo ukilala, limo ukiamka usingizini, limo unapotembea, unapoangalia TV, akhbar, limo kwenye akili yako. Na mwisho wajiuliza, na mimi nitafanya nini kwenye mchango huu? Huna la kufanya, wainua mikono yako ukiomba, Allahumma izza al-islama wal muslimin. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ndugu zangu, an na'mal lilislam, tutumikie Uislamu pale ulipo. Tutoke kwenye ndoto za kutamani, twende katika ardhul waqi, twende kwenye matendo. Kutamani utatamani maisha ufiki, fanya, na usiloliweza Mungu hatakulaumu. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, lakini usiwache unaloliweza kwa usiloliweza. Fanya amal, wa qul i'malu fasayara Allahu amal fasayara Allahu amalakum fasayara Allahu wa rasul fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni, Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini. Watu wafanye, watu waitumikie dini, kila mmoja kwa uwezo wake.
Wallahi kuna kisa cha kijana anaitwa Salim. Kijana huyu ndugu zangu Waislamu, ad-da'i, da'iya bimaana al-kalima, hayuko kwenye ulimwengu mwingine, iwaishi kwenye ulimwengu huu, kwenye nchi ya Kenya, kwenye mji wa Mombasa, kwenye kijiji cha Mtepeni. Salim amesilimu akiwa na miaka 13, akasoma madrasa, akaanza na da'wa na huku yuwasoma. Hamu ya dini aliyokuwa ameibeba na kuona kijiji chake kilivyo, akaona fadhali nende Majlis al-Maarif nikaongeze kusoma. Akakaa mwaka mzima. Alivyorudi Salim akafanya da'wa Mtepeni, akasilimisha familia 36. Familia 36 wote wakasilimu. Na katika familia hizo, familia moja peke yake ilikuwa na watu 14. Mmoja wa hao watu alikuwa ni msichana. Waliposilimu wote, baba, mama, sisters, brothers wote, mmoja katika hao akamuoa Salim, akamuoa Salma. Hawa mtu na mkewe wakashirikiana. Mke akapelekwa markaza Aisha kufanya da'wa ili akirudi amsaidie mke wake. Akaenda mbio Salim kutoka mwaka 2005 mpaka 2010 kukajengwa msikiti, baada ya kuwa msikiti wao ulikuwa ni chini ya mti, na akifundisha watu yeye mwenyewe. Usubuhi anakwenda kusoma, jioni anarudi anakuwa daia. Jiulizeni maswali ndugu zangu, nani anamlipa Salim? Wallahi hana anamlipa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo yomlipa. Hana mshahara. Mshahara wake ni kibarua chake cha kusaga nyasi, kusagia ng'ombe nyasi. Aliyempa kibarua ni jirani mwenye shamba lake. Darahim maaduda ili ale halal. Heri Salim kuliko sisi tulioandikwa misikitini tukanyanyaswa, tunaosubiri sadaka za watu, tukaitie fatha, tukasome nini, tupate sadaka za watu, tukadharauliwa mashekhe na maimam sababu ya kupewa shilingi 20,000 au 15 kwenye misikiti. Ya raitu watu wanafahamu thamani anayefanya kazi ya da'wa. Salim alikataa. Salim alisema nitakwenda kusaga nyasi nipate ndururu yangu halali, nifikiri hur nifanye kazi ya da'wa. Ndugu zangu, Salim juzi kapata accident kwenye kusaga nyasi, kasagika mkono wake, kidole kimoja cha shahada kimekwenda na vingine vimesagika mpaka sasa imefunga bendeji, lakini bado yuendelea na da'wa. Mfano wa Salim tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Huku ndio al-amal lid-din, huku ndio kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na jambo la tatu na la mwisho ndugu zangu Waislamu, an-nubdi', tuwe na ibda', tu create mambo, tufikirie jinsi gani tutautoa huu umma ulipo, twende tunapotakiwa kuwa. Kila mmoja kwa akili yake na fikra yake, mwenye mali kwa mali yake, anayejua kuandika aandike, anayejua kusoma asome. Almuhim, kila mmoja awe na daur katika kuitumikia Uislamu, angalau ajihisi na yeye ninayo ishara ya kwamba hamu yangu mimi ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona tumeachia hii kazi watu fulani? Nani aliyesema kwamba mtu kuitumikia Uislamu mpaka atoe khutba au atoe muhadhara? Kila mmoja anaweza kufanya aliwezalo kulifanya pale pale alipo yeye, na akawa yeye amechangia Uislamu wake, na hiyo ni ishara ya kwamba kweli amebeba hamu ya dini yake na hamu ya Uislamu na hamu ya aqida. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hakika tutaweza sisi kubeba hamu ya dini na kila mmoja akawa anajiuliza swali hii, wallahi atapata majawabu. Na ikiwa mtu atafuta la kufanya la kutumikia Uislamu, hatokosa pale alipo, wallahi pale alipo. Kwa mfano, wewe uko nyumbani, hutoki, hata miguu yako imeparalyze, huna la kufanya nyumbani, tulelee tupate watoto wazuri barabarani. Kule kulea watoto wako vizuri ni ishara ya hamu yako ya dini, kwamba watoto hawa wawe ni mafatihil khair, wasije wakapiga watu mabokora ama labda usemaje ile kutia watu nini, kuibia watu. Itakuwa ni kazi pia wewe umefanya na umetangulizia Uislamu mbele. Na uko wapi? Uko nyumbani. Je, ukiwa uko kazini, kina nani washirikiana na wao? Je, ikiwa wewe ni dereva, maabiria wangapi uko na wao washindwa kwenye matatu yako kutia mawaidha? Nani, serikali gani iliyokuambia kuwa matatu yako haitopata watu mpaka uweke ngoma?
Jamani, tusikae tukalaumu tu nje peke yake, sangine tujinyoshe vidole sisi wenyewe Waislamu kwamba hatutaweza kubadilika wallahi, mpaka sisi wenyewe kwanza tubadilishe yaliyomo ndani ya nafsi yetu, tuwe ni watu kweli dini inatembea kwenye maisha yetu, hata kama tuna hamu ya kupata riziki, hata kama tuna hamu ya kujenga, hata kama tuna hamu zozote nyingine, lakini first priority ni hamu ya dini yetu ya Kiislamu. Dini iko tutaishi, hakuna dini afadhali tufe kuliko kuishi hivi. Na tazameni tulivyouliwa ndugu zangu Waislamu. Tazameni tulivyouliwa. Na nikisema hivi wengi huona kuuliwa kupigwa marisasi. Afadhali upigwe risasi ufe shahid uende zako janna. Tumeuliwa na tuko hai, tumenyolewa, tukavuliwa dini. Tazameni dini gani tuko nayo nyumbani mwetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المجاهدين المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الصابرين ومن الشاكرين ومن الصالحين المصلحين المخلصين برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.